Asalamu alaikum Mzee Shaban Kamwe.
Wa alaikum salam, hali yako mami?
Salama, nimefurahi tumekuja kukutembelea leo kazini, mambo yanakwenda.
Tunapambana.
Jua vipi?
Tunapambana na jua wewe. Maisha yalivyo, ukiogopa jua utakula kweli? Huwezi kula. Huwezi kula.
Sawa. Nakumbuka mara ya mwisho tulikutana ilikuwa ni Zambia hivi. Baada ya hapo tukapotezana kabisa. Simba na Power Dynamos.
Yeah, ilikuwa ni Zambia na tukafanikiwa kulala hoteli moja lakini vyumba tofauti.
Unaweka sawa hapo.
Neka sawa. Maana hoteli moja vyumba tofauti na tumetoka. Mara nyingine nimekuwa nikikuona tu uwanjani kwa mbali, basi nakuona tu kwa mbali basi. Yeah.
Hata hujatamani kumsalimia mwanao, unaniona tunapita tu jamani.
Unajua mtu unapokuwa kwenye mizunguko ya kazi zako sio mtu ajishobokee. Na alafu unajua na sisi ambao tumeshakuwa na jina kidogo kutokea kwa watoto, ukimsalimia mtu anaweza kahisi labda anaomba ni muhoji nini, kumbe wapi, unasubiri tu mtu akusemeshe ndio unajua kumbe yuko free, inakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo Mzee Kamwe sasa hivi na yeye ni star.
Nashukuru. Nashukuru kwa mwanangu ustani nimeupata. Sababu hata juzi nilivyokuwa Ruangwa tumetafuta nyumba za kulala tukakosa. Lakini nikafika mahali nikakuta chumba kimebaki kimoja. Watu walivyogundua tu ni babake na msemaji wa Yanga. Alafu na mhudumu naye alikuwa ni Yanga. Akanyimwa mtu chumba, akapewa chumba. Kwa ustaa umenibeba.
Kumbe kuna namna unanufaika na ustaa wa mtoto wako Ali Kamwe.
Nikisema sinufaiki na ustaa mwanangu nitakosea. Nanufaika. Maana hata nikifika mahali kuomba kazi mara nyingi sana watu wataanza ile sio babake na fulani yule, ile sio babake na fulani yule. Tayari napata unafuu. Kwa hilo nashukuru Mungu. Unajua kwenye maisha sio lazima upate vyote. Ukipata kimoja kinabeba mengine. Yeah.
Na anasema usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa.
Yeah, usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Alhamdulillah, Ali anafanya vizuri.
Anajitahidi kwenye nafasi yake. Anajitahidi. Ila mwaka huu kazi wanayo.
Kazi wanayo kivipi?
Wanapambana, wanafanya kila jaki, mwaka huu tumewakamata kila mahali. Kwa mwaka huu wamebakia mdomo tu, uhalisia hamna tena. Njia zao zote tushazijua.
Njia za nini hizo?
Wanazijua wao. Sasa nitauza silaha hadharani. Sababu mwaka huu tumewakaba kila mahali. Wanaongea tu, wanatoa hili, wanaweka hili, wanatoa hili, wanaweka hili. Lakini mwaka huu ama zao ama zetu. Yeah.
Kwamba ubingwa mara hii ni kwa Simba Sports Club.
Hapana. Ubingwa sio kwa Simba. Sisi tunajenga timu. Kama utapata ubingwa itakuwa ni bonus. Sisi hatuna timu bora. Tunajenga, hatuna timu bora. Tunajaribu kujenga timu bora. Wao ndio wana timu bora. Kama mechi ya juzi na nani na Singida Big Star, ilikuwa mechi Black Star, ilikuwa ni moja ya mechi timu bora kabisa.
Black Stars. Ulipenda mechi yao?
Nilipenda mechi yao.
Watu mbona walizungumza sana ile mechi?
Mimi nimeipenda ile mechi, mimi nimeipenda sababu ilikuwa Yanga hawajui kucheza mpira mzuri au hawajui kuchezaga mechi bora kama ile.
Oh.
Yeah.
Na Simba Sports Club na Namungo Football Club ilikuwa mechi ya namna gani?
Simba na Namungo, Namungo alikuja na maagizo. Hii mipira yenu hii ya kuahidi watu milioni 50 hii itakuja kuharibu ladha ya mchezo. Namungo hawakuja kucheza mpira. Namungo alikuja kuharibu mpira. Ule mpira hata refa kuongeza dakika sijui ngapi zile bado alikosea. Ule mpira umechezwa dakika 75 tu. Muda mwingi ule mpira ulikuwa ni vurugu, haueleweki. Yaani wale watu walijenga imani ambazo sio. Unajua hii inavunja moyo hata wapenzi. Unajua sisi wao wanacheza mpira wanalipwa. Sisi tunatumia hela. Hebu fikiria unatoka hapa Dar es Salaam unakwenda Ruangwa kilomita karibu 500, unatafuta gesti, unalipa, unalala, unaamka, unalala, unaenda uwanjani, unatoka, unakuja unalala, unaamka, unaanza safari. Na katika miaka yangu yote ya Tanzania kusafiri kwenye mipira, kulala mahoteli, hakuna mahali nimelala guest local na ya kipumbavu kama Ruangwa. Ni mahali ambapo tumepata shida sana malazi. Alafu leo badala kutuonyesha kuja kuingia uwanjani kutuonyesha mpira mzuri, mnakwenda kutuonyesha mpira haufai. Yaani wale vijana, ile timu ilikuja na mpira usioeleweka kabisa. Inakatisha tamaa. Unajua ukicheza mpira mzuri hukumbuki gharama. Lakini pakitoka kitu ambacho sicho, unaanza kukumbuka gharama zako kwamba ziko. Sasa mimi jana juzi nilijikuta nakumbuka gharama zangu nilizotumia, sio mpira. Japo nilishinda. Yeah.
Sasa mbona wanasema wamezulumiwa? Watu mitandaoni walikuwa wanasema Namungo wamezulumiwa nini?
Ni kweli nilikwenda Ruangwa na penalty tumepata 3.
Moja tukakosa. Lakini ni mchezo wa penalty ni sehemu ya mchezo. Wao mbona walivyopata penalty tatu, umesikia wamepata penalty mbili, sijui ni tatu zile. Umesikia mjadala? Umesikia wakihoji kwamba penalty ni haramu? Hawajahoji. Kwao halali, kwa wengine shida, lakini ndio maisha, ndio football. Football hainyoki. Watu lazima mupishane pishane, ndivyo ilivyo.
Sawa. Bila shaka unaona yanayoendelea mitandaoni, na leo bila shaka si mimi tu ambaye nimekutafuta. Najua utakuwa umepokea simu nyingi sana kutoka kwa wanahabari kutaka kusikia hisia zako ama maoni yako yakoje baada ya kile ambacho kimetokea jana, mtoto wako ambaye ni meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Shaabani Kamwe kumkabidhi mama yake mzazi nyumba ambayo amemjengea kule Geza Kigamboni. Wengi walitamani kukuona baba pia ukiwepo pale, lakini baadaye Ali aliitolea ufafanuzi. Akasema hii nyumba haina mambo mengi, ni nyumba ya mamaangu mzazi. Mamaangu na baba wanaishi tofauti tofauti. Lakini akasema kwamba baba, zawadi yake pia ipo, nitamsurprise. Lakini kinachomchelewesha ni ukolo wake, kwa maana usimba wako ndio unaokuchelewesha. Bila shaka umeiona hiyo.
Kumekucha. Kumekucha. Hii nyumba ya mama yake na Ali inanitoa roho mimi. Lakini nikisema kutoka moyoni, mimi ni Muislamu. Mimi naitwa Shabani Ramadhani Kamwe. Kamwe ni jina la babu. Nikisema kutoka rohoni, kama kuna mtu alikuwa anamshawishi yule bwana kwamba fanya yote lakini mweke mama yako mahali salama, ni mimi. Labda atoke hadharani akatae tu kama ataamua kukataa, lakini ni mimi. Na mama yake nilikuwa hata nikienda kuongea na mama yake ananiambia nakushukuru unavyomshawishi mtoto kuniangalia. Mimi ndio nilikuwa namhakikisha kwamba namwambia fanya yote lakini hakikisha mama yako anakaa mahali pema. Unajua mimi ni mwanaume. Wanasema mwanaume fanya kazi alafu kesho aambiwe nani kama mama. Sijui umeelewa eh? Aambiwe nani kama mama. Kwa nini? Mama ni watu wanyonge. Mimi kama mimi nimefurahi. Sababu mimi na maisha yangu. Ningekuwa labda mimi sina nyumba ya kuishi, ningesema yani yule mtoto kamjengea mamake nyumba afu kaniacha mimi sina nyumba na wakati mimi ndo mimi nimelea. Hapana. Mimi ndiye nilitoa ushawishi tangu mwanzo kwamba fanya yote lakini mamako umweke mahali salama. Mimi na maisha yangu najiweza. Japo wanasema cha mtoto kina thamani kuliko cha kwako binafsi, lakini mimi najiweza. Sikuwa na sababu ya kukerwa kwa yule mama kupatiwa makazi. Mimi nimefurahi kutoka rohoni, nimefurahi sana sababu yule mama hata umri utaongezeka. Unajua hata nifanye nini, yule ni mzazi mwenzangu, sawa. Ikitokea bahati mbaya leo Mungu akanihitaji, hata wake zangu wakatai vipi, yule ana haki ya kuja kunizika. Ikitokea leo naye Mungu akamuhitaji, hata olewe na mtu mwingine, nina haki ya kwenda kumzika kama mzazi mwenzangu. Yaani hata nisiende, hata kama yule bwana sitaki nikafika kwake, lakini naweza kaenda pale kama jirani. Yule bwana atabakia tu kuniangalia. Yaani yule jamaa amekuja kufanya nini, lakini nimekwenda kumzika mzazi mwenzangu. Na kwangu itakuwa ni vile vile. Kwa hiyo siwezi kujenga chuki au siwezi kujenga kisirani kwa yeye kupatiwa nyumba. Watu wanahoji kwa nini sikuwepo? Hilo ndio swali muhimu. Yaani hilo ndio swali ambalo limewavuruga watu. Kwa nini sikuwepo? Ile nyumba alikuwa anakabidhiwa mama. Na taarifa za awali kwamba kuna surprise ya nyumba, mimi nilikuwa sina.
Oh, hukuambiwa chochote.
Sikuambiwa chochote. Sababu imeshaambiwa ni surprise. Si unajua maana surprise? Sikuambiwa chochote. Nimekuja kuambiwa surprise ile na mzazi mwenzangu. Niko kwenye gari na kwenda Ruangwa. Kwamba nimeingia na nakuomba kesho au siku fulani uje, kuna moja mbili tatu. Nikaambia mimi nipo Ruangwa. Lakini nashukuru kwa ambacho mtoto amekif. Message hata ukitaka nikusomee ninazo hapa.
Akakuelezea kila kitu.
Aliniambia karibu.
Kwamba nitakabidhiwa nyumba na mtoto wetu.
Aliniambia tu karibu, kuna kitu mtoto anataka kukifanya, karibu. Nikamwambia sintakuwepo, niko njiani naelekea Ruangwa. Hata nikikuonyesha message tulizo chat mimi na yeye, nipo Ruangwa. Kwa hiyo siwezi kuwa mimi eti nimeshafika Kibiti alafu nirudi kwa ajili ya sherehe. Ingekuwa kuna mtu kafa ningeteremka nikageuza, lakini sio mtu kafa. Kwa hiyo ile shughuli mimi kutokuwepo isiwe story. Haikuwa isiwe story. Mimi sikuwepo kwa sababu yeye anasemaje, amesema kwamba nimechelewa kwa sababu ya ukolo wangu. Kwa
Yaani kuokota kutoka kwake, si neno kuokota, si unajua neno la mjini.
maokoto nimechelewa kutoka kupata maokoto kwake kwa sababu ya ukolo wangu. Nilikwenda kuwatumikia makolo wangu. Lakini akumbuke wakati namlea mimi nikiwa kolo, alikula hela za kolo. Sijui umenisoma hapo. Alikula hela za kolo. Kwa hiyo kama leo ameona kwamba nachelewa kuokota hela za nyuma mwiko kwa sababu mimi ni kolo, basi acha niendelee kuchelewa. Wacha niendelee kuchelewa.
Sawa, kwa hapo nikinukuu kwa hicho ambacho umekizungumza kwamba mzazi mwenzako ambaye ni mamake na Ali alikutafuta kwamba tayari niko Dar es Salaam, kuna kitu mtoto anataka kufanya, kwa hiyo karibu. Kwa huko nyuma hamkuwa na mazungumzo kwamba Ali anataka kumjengea mama, hukuwa unafahamu labda kiwanja kiko wapi, zote hizo taarifa hukuwa nazo.
Nataka kueleza kitu kimoja. Hata mimi binafsi, mzee wangu, mzee Ramadhani Shabani Kamwe, mzee Ramadhani Shabani Kamwe hajui mali zangu. Hajui mali zangu. Anazoziona ndizo anazozitambua, lakini za ndani hajui changu. Kwa hiyo mimi sina sababu ya kumchunguza mtoto kwamba leo una nini, kesho una nini. Mwisho wa siku atasema, hey, huyu mzee kila kitu changu anataka kukijua, anataka nini? Hiyo haikuwa kazi. Alafu tayari ile, narudia tena, ile ilikuwa ni surprise. Si umesikia amesema na mimi na surprise. Sasa mnajua surprise yenyewe ni nini? Sijui. Naweza nikaambiwa na mimi nina nyumba au nina gari au na simu ya Tecno au surprise nataka kubembelezwa nirudiane na mama yake mzazi mwenzangu. Ni sisi surprise.
Ikitokea hilo vipi, uko tayari?
Nimesema katika hivyo vyote vitatu kimoja hapo kinawezekana, lakini na kila surprise sio surprise ya kukubali.
Kwa mfano sasa Ali anazungumza naye, baba, mimi nataka mrudiane na mama bwana, kaeni kwenye mjengo hapa wazazi wangu. Maana mjengo mkali.
Hiyo ni mijadala mingine. Na ule mjengo umeshaambiwa ni wa mama, si wa baba. Kwa mila zetu sisi Wapare, mzazi mwanaume hakai kwa mwanamke. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo kwa mila zetu sisi Wapare, mwanaume hakai kwa mwanamke. Kwa hiyo nimesema tu katika hizo surprise, yani nimekutajia tu kama utani, sijui nitafanywa surprise gani. Kwa hiyo na mimi nasubiri surprise kama mama yake alivyosubiri surprise, sababu naye naelekea mpaka anakuja hapa hakujua surprise yenyewe labda ni ipi. Kwa alivyokuja tu akampa surprise hiyo hapa basi.
Sawa, baada ya kauli ile ya Ali Kamwe, japo alizungumza katika hali ambayo wengi tumechukulia ni utani, kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, Ali Kamwe ni msemaji wa Yanga na pia ni mwanachama wa Yanga Sports Club. Imeibua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii, wengine wanasema kwamba kwa nini wazazi wasiwe pamoja, kati alishatolewa ufafanuzi, lakini akasema inaonekana kama kuna kitu vile hakiko sawa. Akasema nikikutana na baba Kamwe ama mzee Shabani Kamwe nitamuuliza mahusiano na mtoto wako kwa sasa yakoje?
Kwanza watu wanasema kwamba kwa nini baba kwa nini? Umesema kwa nini?
Msipatiwe nyote wawili. Na ale alishatolewa ufafanuzi.
Lakini sasa watu wanaosema labda hapo hapako sawa. Ni kweli hapako sawa. Kwani mama yake sanaishi kivyake? Na mimi sinaishi kivyangu. Sasa kwa hapo kuna usawa? Si moja kwa kivyake. Kwa hata kama kunafanyika surprise. Hivi kweli kutafanyika surprise ya nyumba moja kwa watu wawili? Hebu mimi wake zangu nitawaambia nini? Hawa wake zangu mimi nitawaambia nini? Kwamba ni mimi wake zangu jamani, mimi na wake wawili. Jamani, sasa leo yule mama mzazi mwenzangu tumepewa nyumba moja, twende tukakaa. Hivi kinawezekana? Si hakiwezekani.
Haiwezekani.
Huo ndio utofauti uliopo. Lakini utofauti mimi na mwanangu hamna.
Nazungumza vizuri kabisa.
Sisi tuna upinzani wa mpira. Kwa kweli upinzani wa mpira ni mkali. Ni mkali sana. Tena kuleteana mpaka hasira. Upinzani wa mpira kweli ni mkali. Lakini tukiondoka kwenye upinzani wa mpira, kwenye maisha, sisi maisha yetu yanasonga kama kawaida. Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi tulishawahi kuzungumza, ukasema kwamba Ali kazidisha utani, nimefikia hatua nimeblock sasa.
Ndio maana nasema upinzani wetu sisi ni mkali. Kwa mfano kama jana Amesema nyumba yake ile nyumba hawaingii makolo. Ni kwamba sikanipiga marufuku. Nikitaka kuingia pale mimi si lazima niwe nani?
Uwe mwana Yanga
Niwe mwana Yanga. Sasa nitaingia.
sio utani.
Si ndio utani? Si ndio utani huo? Si ndio utani huo? Lakini ni kwamba mwana Simba pale haingii. Okay, ule ni utani. Amesema nimechelewa kukula maokoto kwa sababu ya ukolo wangu. Si ndio eh? Ningekuwa sio kolo ninge
Pengine ungenufaika zaidi.
faika. Kuna neno amesema kwamba mama aliamua kuchagua Yanga ndio maana anafaidi. Mimi nikajiresi nikachagua Simba. Sasa mimi na yeye wa kwanza kuzaliwa nani?
Ni wewe baba.
Mimi ambaye nilichagua nini?
Simba.
Mimi na yeye jiresi nani? Yesu alijiresi akaenda Yanga.
Pazito hapo.
Yesu alijiresi akaenda Yanga. Kwa hiyo ule ni utani, ila nataka nimkumbushe kwamba maneno ya utani yanatakiwa yawe ya uvumilivu. Sawa eh? Unapomtolea mwenzako utani, anapovumilia, na wewe ukiupokea utani uvumilie. Sio utani ufike kwa mwenzako acheke, lakini utani ukifika kwako unune.
Ali hana uvumilivu eh?
Nimesema hivi, natoa tu ufafanuzi. Utani unatakiwa mavumiliano. Ukikosa uvumilivu kwenye utani, hamna maisha.
Ndio hapo nataka kufahamu, labda ulishawahi kumtania, tukiacha mbali na kuwa baba, sababu wewe ni Simba, yeye ni Yanga. Ishawahi kutokea ukamtania na akakasirika?
Mara nyingi tu. Mara nyingi.
Anakasirika kabisa.
Mara nyingi kabisa.
Unakumbuka mara mwisho ulimwambia kitu gani kikamkasirisha sana?
Yaani mara nyingi hata nikitaka kukumbuka, kwa mfano kama nilivyosema neno bleach. Bleach ilileta msuguano sana. Neno bleach, kupaka bleach mmekuwa ni watoto, ile iligeuka ikawa chuki. Iligeuka ikawa chuki kubwa sana. Sasa utani ndivyo ulivyo hivi. Kwa na mimi sasa hivi natakiwa nikasirike. Kwa nini nimeambiwa nimeshindwa kupata maokoto ya mtoto kwa sababu mimi ni kolo? Umeona? Lazima nikasirike. Natakiwa na mimi nini? Nikasirike. Lakini mimi ni mzoefu wa utani, najua maana ya utani. Na utani, kuna utani wa kukera na kuna utani wa kufurahisha. Kwa utani ukikukera, kuna utani wa watu kuwekana nyumba na nyumba zinaondoka. Watu wanaekana mpaka wanawake wanaondoka. Kwa hiyo matani, mtu anakwenda, unajua wakati unatania unakuwa huna mipaka, unajisahau. Baada ya utani kuisha ndo nakumbuka hivi, kumbe hichi nilichoongea hakikuwa sawa, lakini ni utani. Huu ndo utani unaitwa. Lakini kwenye kitendo cha Ali kumpa mamake nyumba, mimi kwangu very happy.
Unampa baraka zote.
Nimefurahi. Nimefurahi. Sababu ndicho kitu nilichokuwa nakihitaji. Ali anatakiwa amuangalie. Yani kawaida, unajua hata mimi nilikuwa na mamangu kuliko babangu. Sawa, ndio maana nasema wanaume tufanyeni kazi, wanawake wakaambiwe nani kama mama. Hiyo ndivyo ilivyo.